Leo nataka tuangazie mode of payment made to surveyors. Sasa kwa ground in the Land Surveying Civic Education class, nataka tuelewane hivi. When hiring a profession, you don't hire them na you mwenye anakulipisha ile bei ndogo kabisa. Kwa sababu what you normally want ni quality. Kwa sababu let's say sasa kama ni shamba yako, unafanya service kama from a surveyor, unafanya service kama beacon confirmation. Hizi beacon confirmation unataka ziekwe in precision na ziekwe mara moja safi, kwa sababu hutawahi weka beacons tena, kwa sababu beacons zikiwekwa umejenga fence yako. So we must know this when making payment to surveyors ama a professional kama wakili, you don't go at yule mwenye analipisha pesa kidogo kabisa. Unaendanga kwa mtu mwenye ako na morals na ethics. Tumepatana? Tujue wakati you are hiring a surveyor, kuna kitu tunafanyanga, kitu inaitwa cost benefit analysis. Unaulizanga hivi, let's say shamba yako imepotea na sasa unatafuta shamba yako na ile area haijajengwa. Unaulizanga hivi, huu surveyor namlipa pesa ngapi? Nimepoteza shamba ya pesa ngapi? What happens makosa ikafanyika, ukute nimehire a quack ama mtu ambaye si surveyor, alafu aende anionyeshe shamba wrong. Akinionyesha shamba wrong, niende nijenge kwa shamba ambayo si yangu. What happens? So you do cost benefit analysis. Kama beacon confirmation, you always kagua huyu mtu hii service ananipea. What if nisipotumia hii service, nikijenga kwa neighbor, repercussion itakuwa nini? Nitakuwa all along the next 17 years tutakuwa high court. Na surely we know Kenya we have justice, but nani kesi ya mashamba inatakingi how long? Na huwa tunasema justice delayed is justice denied. So in the Land Surveying Civic Education class, lazima uelewe hivi, once you are hiring a surveyor, ethics and morals and expertise is what becomes, and qualifications is what becomes before malipo. Hakuna surveyor atakuja kukuambia that mimi nakulipishanga pesa ile kidogo kabisa. Hapana. You get me? No, jua huyo mjamaa ameinvest so much na masomo na pia experience yake imetake so long. So what you normally look, si bei. So another thing ni ethics comes along. Surveyor atafika kwa ground akwambie mimi nilikuwa naweka beacon zako lakini hii ground haiambatani. So kwa beacon confirmation si ati yule surveyor hajafanya kazi, ameconfirm your beacons lakini anaona ground haiconfirm. What happens kama surveyor, you have the register index map, barabara inasema 12 meter road na kwa ground ni 3 meters. Ukiangalia shamba hizi hivi unaona shamba zinafaa kuwa 8, kwa ground unaona ni 7. Ama unakuta zinazidi. What happens? Ethically unafaa kuambia mwenyewe venye iko, kwa sababu usipomwambia venye iko anaweza nini, utamcost pesa mingi sana. Sasa hapo that's why in the civic education class where wewe the public comes along, unasema sitalipa surveyor juu hajaniekea beacons. That surveyor is very professional. Hajaweka beacons kwa sababu anajua ground kama haiambatani, it's time uambie client vyenye kuko, so that either you call for more resources or muende nyumbani ukuje mtatue mjue shida venye itatambulika. So my name is Njogu Surveyor. This is a pro bono service offered by Njogu Surveyor Real Estate Consultancy. For us, we don't just place beacons. We declare clarity to ownership. For us, we don't just take the data. We ensure we secure your land rights. Tumepatana. For us, we don't just place boundaries. We open up areas. Kwa sababu ukienda nikuwekee beacon vizuri, shamba yako igawe vizuri. Shamba yako ikigawa vizuri, hautakuwa na dispute, utaweza kuuza. Kama ni ya succession, confirmation of grant, mtaweza pale kwa ground, muambatane na muendelee. So civic education is very important. Thank you.